Nimejipanga vizuri na ndio maana nimetokea. Hamna watu wabaya Tanzania, watu wengi wazuri na tunaishi nao vizuri, hao ndio tunaoishi nao vizuri mitaani.
Lakini maeneo hayo pengine unatembea na security bodyguard.
Sio lazima natembea mwenyewe, sina wasiwasi kwa sababu sina uadui na mtu. Nimejipanga vizuri, nitafanya show kali, watu wajitokeze kwa wingi tu na watafurahia ujio wangu siku ya leo. Yes. Kwa sababu ni kwa mara yangu ya kwanza kuja kufurahi na wana Kigoma na nikiwa kama msanii, ila mara nyingi nilikuwa nikija na kuja kama dancer.
Bwana, ripoti za millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma, ripoti za burudani ambazo zinaendelea hapa mkoani Kigoma ni ujio wa msanii Chino Wanaman ambaye amekuja hapa mkoani Kigoma kwa ajili ya kupiga show usiku wa leo wa tarehe 24 katika viwanja vya Bravo Village ambavyo vinapatikana katika mitaa ya Masanga. Na msanii Chino Wanaman sasa hivi amefika hapa airport na watu mbalimbali wameweza kuja kumpokea kwa ajili ya show yake. Tutazungumza naye machache, lakini mengi zaidi pia amezungumza kuhusiana na kutoona umuhimu wa kutembea na bodyguard. Kama yeye anaona yeye ni star, lakini anasema sio muhimu sana kwake kutembea na bodyguard. Yote na yote amezungumza kwenye Ayo TV kuhusiana na show yake nzima ya leo pale Bravo Village. Ni mara ya kwanza Chino Wanaman kufika hapa kama msanii. Mengi zaidi tutayaona pale Bravo, na yote tutaweka katika YouTube ya Millard Ayo. Mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV na millardayo.com kutoka mkoani Kigoma. Bwana Chino, karibu sana Kigoma.
Asante sana bwana.
Hii ni mara yako ya kwanza kufika hapa mkoani Kigoma?
Yes, ni mara ya kwanza nikiwa kama artist mwenyewe, lakini kwa kuja tu nishakuja mara kibao nikiwa kama dancer. Yeah.
Okay, sawa. Na nataka tuzungumze kuhusiana na ujio wako, pengine wajue Tanzania umekuja kufanya nini na kuna kitu gani ambacho kinaendelea siku ya leo.
Nimekuja kwa ajili ya show maeneo ya Bravo hapo, so nimejipanga vizuri na ndio maana nimetokea hapa na ni kwa sababu ni kwa mara yangu ya kwanza kuja kufurahi na wana Kigoma na nikiwa kama msanii, ila mara nyingi nilikuwa nikija na kuja kama dancer nyuma ya wasanii. So now is my first time nimekuja nikiwa kama msanii mwenyewe. Yeah. So na furaha kubwa na nimejiandaa vizuri.
Tumeona mara nyingi sana show zako, unatembea na madansa wako hata sehemu mbalimbali mkoani. Kwa nini leo hii uko peke yako ama wako njiani?
Washatangulia, walishatangulia. Wapo huku, mimi nilikuja na ndege kwa sababu nilikuwa na show pia Dar jana namalizia. Yeah.
Wenyewe wamekuja na basi.
Yeah, wamekuja na basi.
Sawa. Na tumeona mara nyingi sana unafanya show kwa siku. Ushawahi kufanya show nyingi sana kwa siku moja? Na yani zile zaidi hata ya 5 kwa siku moja, unajigawaje muda wako kwa ajili ya kuzitimiza zile ambazo unakuwa unahitaji kuzifanya?
Yaani kwanza naona ni kupanga tu. Ni kupanga time na kuuliza kila ambapo wanakuhitaji. Unawaambia muda gani mnanihitaji. No, sio bwana. Kwa kuna wengine wanakuambia sisi tunataka hapa saa 7 uwe hapa, kuna wengine saa 4 uwe hapa, kuna wengine saa 3 uwe hapa, kuna wengine saa 7, wengine saa 8, wengine saa 9. Ndivyo ambavyo wanajigawa sasa.
Na kuna siku ambayo ushawahi kupiga show nyingi zaidi kwa siku moja, yani zaidi labda ya 5, ukajigawa leo uko hapa, kesho yake uko hapa?
Yeah, nishapiga siku 5 show moja, siku moja nimepiga show 5. Yeah. Tena ilikuwa maeneo hadi tofauti. Nilienda Zanzibar nikarudi mchana, nikapiga show mchana, nikapiga saa 8, kuna nyingine ikawa saa 11, nikapiga saa 11. Au sio bwana, nyingine usiku. Nikamalizana nazo za usiku pia.
Na Chino ni mtu ambaye anapenda magari, tumeona una magari mengi sana. Katika safari zako za daa mizunguko, kuna ulazima wowote labda kutembea na security ving'ola kutokana labda na aina ya gari zako ambazo unakuwa unaendesha?
Hapana. Hapana. Sijanunua gari kwa sababu ya kuwatisha watu au kuwasumbua. Nimenunua gari kwa sababu ya mimi mwenyewe enjoy life, ku drive mwenyewe, enjoy maisha. Hamna watu wabaya Tanzania, watu wengi wazuri.
Lakini maeneo hayo pengine unatembea na security bodyguard.
Ni lazima ama wewe mwenyewe ukitembea tu unajitosheleza au una wasiwasi?
Sio lazima natembea mwenyewe, sina wasiwasi kwa sababu sina uadui na mtu. Na ndio nakwambia na enjoy maisha. Hamna ubaya. Hamna watu wabaya Tanzania, watu wengi wazuri na tunaishi nao vizuri, hao ndio tunaoishi nao vizuri mitaani. So tunajiachia, tuko huru, tuko na amani. Yeah.
Kwa hiyo kwako sio lazima kutembea na bodyguard.
Yeah, sio lazima, sio lazima. Yeah.
Okay, sawa. La mwisho tuzungumzie kwenye upande labda wa vijana ambao wana hustle. Unajua umetokea kitaani na sasa hivi tunaweza kusema nyota imeng'aa. Unaweza kuambia nini hasa vijana ambao wanatafuta? Tumeona umetokea kwenye densa, sasa hivi umekuwa msanii mkubwa. Unaweza kuambia nini hasa vijana ambao bado wanajitafuta kwenye maisha, sio tu kwenye uimbaji, kwenye maisha kiujumla?
Wao na uvumilivu, lakini pia wamwamini sana Mungu, sababu yeye ndo atawapa subira, yeye atawapa imani, atawapa nguvu na atawapa mwongozo mzuri wa kupambania kile ambacho kijana yote anakitegemea ili kiweze kufanikishia katika maisha yake, hata akifanikisha kwa muda sahihi na kwa uhalali. Yeah.
La mwisho kuhusiana na show yako leo,
Nimejipanga vizuri, nitafanya show kali, watu wajitokeze kwa wingi tu na watafurahia ujio wangu siku ya leo. Yes.
ratiba ya show zako wiki hii ni wapi na wapi, ama ndo tunafunga kwa mkoa wa Kigoma?
Nikitoka hapa kesho nageuka Dar, niko Dodoma, narudi Dar Jumanne. Kisha toka Dodoma naenda kwa usalama.
Yes bana, tuko na meneja muhusika ambaye amemleta Chino Wanaman hapa mkoani Kigoma, anaitwa Bravo. Pengine atazungumza machache kuhusiana na ujio wa Chino na mambo gani ambayo yatafanyika usiku wa leo tarehe 24 pale Bravo Village hapa mkoani Kigoma. Bana bro, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Tuzungumzie ujio wa Chino. Pengine Chino amekuja kufanya nini na ujitambulishe, tuelezee kwa ujumla Chino hapa mkoani Kigoma amekuja kufanya nini?
Mi kwa majina halisi naitwa Zawadi Ngoe. Majina yangu ya biashara naitwa Mr. Bravo Kigoma. Chino amekuja kwa ajili ya burudani. Kwa ajili ya burudani, kuamsha mkoa, kuimarisha washikaji wote wale wa ngoma za kuamka amka wote, ndio kazi aliyokuja kufanya Bravo. Tutakutana Bravo Village pale Masanga, kuanzia mitaa ya saa moja moja tutakuwepo, kitakuwa kinaamshwa pale. Yeah.
Kutakuwa kuna surprise gani pengine kwa ujumla?
Surprise ziko nyingi. Kwanza Chino kama Chino mwenyewe ni surprise. Chino kama Chino ni surprise, lakini pia tutakuwa na nyongeza ya staarabu. Mama wa mtaa, rais wa mtaani, anaitwa Aisha Vuvuzela, atakuwepo pia, atakuwa anamsindikiza kaka yake. Kwa hiyo tuna ladha zote.
Okay. Soko la kuleta wasanii hapa mkoani Kigoma limekuwa gumu namna gani? Tumeona mara nyingi hamleti wasanii na nyewe mapromota mmekuwa mnakuwa na ugumu. Hii imekuwezaje, umewezaje kuwa na ujasiri wa kiasi hichi kuleta mfululizo wa wasanii mbalimbali? Inakupa ugumu pengine kwa mashabiki kuingia kwenye hizo tamasha zako, ama wewe umejiamini vipi?
Ugumu upo, lakini sasa sisi kama wazao wa mkoa wa Kigoma tuna wajibu wa kufanya. Biashara inaweza isikulipe leo, lakini ikakulipa kesho. Hatuangalii biashara kwenye engo moja, tunaangalia biashara kwenye engo nyingi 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 sana, kwa sababu unaweza kuangalia biashara kwenye engo tu ya kuingiza pesa, lakini kuna kutengeneza brand, kuna kutengeneza kuuza brand, kuwa trust, kutengeneza trust kwenye biashara zingine. Kwa hiyo kwa mfano mimi nafanya biashara zingine kwa kupitia kuleta wasanii Kigoma, tunaamsha mji, tunachangamsha kama wazawa. Hatuna mtu mwingine wa kuja kufanya tofauti na sisi wenyewe, lazima tufanye. Kwa hiyo mambo yako vizuri
Kwa hiyo tutarajie wasanii wengi zaidi ambao utawaleta.
sana, wengi sana. Tukitoka hapa tunaamsha mtu mkubwa zaidi, tutamleta Kigoma.
Sawa, shukrani sana. La kumalizia unalo?
Asante sana. La kwa mimi nawakaribisha wote, wakazi wote wa Kigoma na viunga vyake wote, washikaji wote, tukaribie Bravo Village.